Ambaye ni hali ilikuwa ni hali ya mioyo yao. So jino kwa jino ilikuwa ni kwa sababu ya hali ya mioyo yao. Yaani walifanyiwa sawasawa na nini? Jinsi walivyo. Ndio sababu Paulo anasema sheria haimuhusu mtu wa haki. Musa pia aliandika imani katika Kristu, yani ahadi ya uzima ambayo inatimizwa katika ufufuo, na pia akaandika kuhusu kutokuamini kwao ambako kumeelezewa kama hukumu wa mioyo. Matthew, hebu tusome Matthew 7:28 to 29. Kwa haraka tu kidogo please. Matthew 7:28 to 29. Matthew chapter 7:28 to 29.
Chapter 7:28. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
Kinachozungumziwa hapo ni namna ya kuelezea, ni mtindo wa kuelezea. Yaani Yesu namna na mtindo aliyotumia kuelezea maandiko ilikuwa tofauti na vile Mafarisayo wanafundisha. Jinsi anavyofundisha ilikuwa tofauti. Matthew 22:29. Matthew 22:29 nasemaje?
22:29 nasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama
So anasema
hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
ona, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa. Lakini tunaelewa kwamba hawa jamaa walikuwa wataalamu wa nini, wa maandiko, na pia walikuwa wataalamu wa kufundisha maandiko. So ndio leo wengi hutanganywa na maandiko. Mafarisayo walitumia maandiko kuwatabeli na kuwatanganya wanadamu wa Israeli. So Mafarisayo walikuwa wanasoma Agano la Kale, lakini analeta tafsiri mbovu ya maandiko. Alikuwa akisoma Agano la Kale analeta tafsiri mbovu ya maandiko. Leo wengi wanafanya hivyo. Mtu anasoma tu kipengele kenye kihusiani na sadaka, anaingisha sadaka. Anasoma kipengele kinahusiana na mambo hii na analeta mambo yake tofauti. Eti kumfanya unasikia kufanya madhabahu. So wewe unasoma kipengele tu kizuri, haya madhabahu imeingilianga na wapi? Matthew 22 31 to 33 nasemaje? 22 31 to 33.
Nasema tena, kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma neno
Hamjalisoma, hamja anaginosko,
lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Hamukusoma manake walikuwa wanasoma lakini sio kwa makini.
Kini Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na mkutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake.
Walishangaa kwa mafunzo haya. Kipengele cha mwisho Matthew 16 from verse 6. Hiyo ndio ya mwisho sasa, alafu tusimame. Matthew 16.
Kutoka 6, Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Jilindeni, naona anaposema namba what? 6? Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Anaposema jilindeni anasemaje? Kuweni makini. Haleluya. Kuweni makini, muanakinosko. Kuweni makini na chachu ya Mafarisayo. Chachu ya Mafarisayo ni namna wanapoelezea maandiko, mtindo wao wa kuelezea maandiko, mtindo wao kuelezea maandiko ulikuwa ni mbovu, ulikuwa ni mbovu. Endelea. So walionywa wajiepushe, wawe makini na mtindo ambao Mafarisayo wanatumia kuelezea maandiko.
Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamuna mikate?
Imani chache ni mtu ana imani kweli?
Hapana.
Yesu anaposema imani chache kwamba ni kumaanisha kwamba nyinyi msioamini.
Hamjafahamu bado Wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate saba kwa watu 4,000 na makanda mangapi mlioyaokota? Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Yeah. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuambia kujilinda na chachu ya mkate. So hii si chachu ya
bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
Hiyo imekaa sawa. Bali na mafundisho. Maana namna hawa jamaa wanasoma maandiko matakatifu alafu wanaelezea ni mbaya sana. Tusimame. Unless kama kuna mtu ana swali. Nashukuru sana kwa muda wako mzuri. Kristo amekubariki sana. Ndio mimi naweza sema leo pia.